Kutoka kwenye lango kuu la uwanja wa CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza, ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, Mzizima Day, Lunyasi mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba anawaalika vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa Azam FC waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam. Safari hii wanakutana hapa mkoani Mwanza. Dimba la CCM Kirumba liko tayari kuusubiri mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Huu ni mchezo ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC, maarufu kama NBC Premier League. Wakati unakualika kushuhudia namna ambavyo hali ya uwanja ilivyo asubuhi hii, tukiwa tunaisubiri alasiri ya saa 10 kwenda kushuhudia mchezo huo unaotaraji kwenda kutuonyesha mbinu baina ya mwalimu Bruno Ferri pamoja na Abdelhak Benchikha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia tayari shughuli zimekwisha kuanza hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba, maafisa usalama wakiwa tayari wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, lakini pia vivyo hivyo wale wakatisha tiketi pamoja na shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea kama ambavyo unashuhudia kwa mbali geti liko wazi, unaona namna ambavyo baadhi ya maafisa mashabiki tayari ambao wachache ambao tayari wamekwisha kuingia ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Lakini hivi ndivyo ambavyo unafanikiwa kushuhudia hali na mandhari ya nje ya uwanja wa CCM Kirumba wakati huu tukiwa tunaendelea kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unataraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara ambao hapana shaka aina yoyote unasubiriwa kwa hamu. Matokeo ya hapo jana baina ya wananchi wa Afrika waliopata dhidi ya kikosi cha Mashujaa Football Club, ushindi wa goli 2-1 unawasaidia kusogea kileleni zaidi mwa msimamo, wakiwaacha jumla ya alama 6 kikosi cha Azam FC. Hivyo Azam anahitaji walau alama 3 ili kuendelea kupunguza lile gap pale kileleni. Lakini vivyo hivyo kwa Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba, naye anazihitaji alama 3 zitakazomfanya walau azidi kupunguza gap la alama pale kwenye kilele cha msimamo. Wakati unavyozungumza nawe, mnyama Simba kabla kuingia kwenye mchezo wa hivi leo ana alama 29 kwenye nafasi ya tatu ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Baada ya mchezo wa leo, hapana shaka matokeo ya leo kama atafanikiwa kupata alama 3 basi zitamfanya afikishe jumla ya alama 32. Akifikisha alama 32 maana yake anakuwa amemshusha Azam FC kwenye nafasi ya pili na yeye anakaa pale kwenye nafasi ya pili na kupunguza gap la alama baina yake na Dar es Salaam Young Africans. Lakini ikitokea Azam FC kama akapata matokeo hivi leo, maana yake anazidi kumwacha wekundu wa Msimbazi Simba na anamsogelea sasa Dar es Salaam Young Africans. Ni vita ambayo hapana shaka itaamuliwa na itaingia kwenye vita kutokana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo. Wakati huu mashabiki wakiwa hapa na shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea, hususan shughuli za kiuchumi. Wafanya biashara wale ambao wanajipatia kipato kupitia mchezo wa mpira wa miguu wanaendelea kujivunia uwepo wa mchezo huu hapa katika mkoa huu wa Mwanza. Kama ambavyo mwenyewe unashuhudia, zitauzwa jezi, yatauzwa maji, zitauzwa mavuvuzela, bendera, vipeperushi na vitu vingine vyote, lakini bila kusahau vyakula na shughuli nyingine za usafirishaji. Ndugu zetu wasafirishaji, hususan madereva wa pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda, nao watakuwa wanajipatia kipato kupitia mchezo huu wa mpira wa miguu. Ndio maana huu unaitwa mchezo pendwa zaidi ulimwenguni, kwa sababu fursa zake ambazo huwa zinapatikana ni kila mmoja tu akiona fursa ana uwezo wa kujipatia kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Biashara ya aina yoyote unayohisi unaweza kuifanya, basi kwenye mchezo wa mpira wa miguu wateja wako wanapatikana. Utawapata vijana, wazee, wakubwa kwa wadogo, lakini hata watoto unaweza kuwapata. Mbele unamwona hapo BM3, BMW3 huyo Bernard Morrison, unamwona hapo Bernard Morrison akiwa anatembea hivi, sio shughuli yake, anajua kwamba leo ni Azam na Simba, lakini mchezo wa mpira wa miguu unamkutanisha mtu pamoja. Sambamba na hivyo, unashuhudia namna ambavyo biashara ya jezi ikiwa inaendelea, lakini kama ambavyo nimekujuza kwamba usafirishaji ukiwa unaendelea, na hii ninayokuonyesha ni mandhari ya uwanja ama mandhari ya nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza, kama ambavyo unashuhudia majira haya ninavyozungumza nayo wakati huu ni saa 5 asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Naungana na mwenzangu Muhsin Kimonja ambaye tuko wote hapa mkoani Mwanza. Yeye pia ni mwandishi wa habari. Muhsin, unashuhudia mandhari ya nje ya uwanja. Tutashuhudia kama ni nzito kivile kwa kulingana na mechi. Pengine hii inaweza kuashiria kitu gani, licha kwamba tayari mashabiki wamekwisha kuanza kujitokeza na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea hapa?
Yeah, kwanza hii inaashiria kwamba tayari Mzizima Dabi ni imeshadhihirisha hii ni mechi kubwa miongoni mwa mechi kubwa katika NBC Premier League, lakini pia na ukanda Afrika Mashariki, kwa sababu idadi kubwa ya mashabiki kwa muda huu wa saa 5, mechi ni saa 10 jioni. Ni wazi kwamba mashabiki wanakuja kuhakikisha kwamba wanashuhudia miongoni mwa mechi bora katika NBC Premier League, na hiki kinashinikizwa na matokeo ya timu zote mbili. Azam FC anarejea NBC katika mwezi huu Februari akiwa anahitaji kupata alama tatu ambazo zitamweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kukaa katika nafasi ya pili, lakini mnyama kumbuka ametoka kushinda michezo miwili migumu dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Tabora. Yes, kwa confidence ni kubwa kwake, lakini Young Africans naye licha kwamba ameendelea kupata matokeo kwa mbinde, lakini alama tatu ndio kinachohitajika zaidi kwenye NBC. Kwa hiyo pia hiyo inaongeza chachu zaidi ya mechi kuwa bora zaidi. Kwangu mimi I'm so happy na kuwa surprised na hii mechi kuona walimu wa wote kila mmoja akishindana kimbinu na wachezaji, kila mmoja kuhakikisha kwamba anaweza kuisupport timu yake kuhakikisha kwenda kupata alama tatu.
Hisia za wengi ni kuona namna gani ambavyo kila mmoja anajaribu kujisogeza kwenye kilele cha msimamo pale. Young Africans kwa wakati huu matokeo yao si kwamba hayafurahishi kwa sababu wanapata alama tatu, lakini performance si ile ambayo wananchi walikuwa wameizoea. Inaongeza chachu gani ili kuona kila anayecheza leo anapata matokeo mazuri ili kesho ama kesho na kesho kutwa kwenye mechi zijazo basi anajua naweza kumfikia Young Africans?
Yeah, naamini sare ya Kagera iliwapa pia nguvu Simba, lakini pia kile ambacho kilitokea katika mechi mbili mnyama aliweza kumbe Yanga anawezekana muda wote akaangusha. Kwa hiyo si ni kushinda mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Lakini ni kitu ambacho kimetokea kwenye football. Walimu wote ni walimu ambao hawapendi kuona zile international break kwa sababu zinakuwa zinawatoa pia wachezaji kwenye ile morali ya moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia consistency ambayo alikuwa nayo Young Africans msimu huu katika wakati ligi kabla hajasimama, tofauti na ambavyo wameanza katika raundi hii ambayo tayari inaelekea ukingoni. So nadhani ni mechi ambayo itakuwa ngumu zaidi na tusubiri kuona kipi ambacho kinaenda kutokea.
Wakati tunaungana na